Kwa majina naitwa Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua, ukiangalia ile wakati ya sworn ya Trump, tunaona viongozi Afrika hawakuenda sana sana, hata rais wa nchi yetu hapa Ruto hakuenda. Yaani inaonyesha kabisa kuwa sasa Afrika, viongozi wa Afrika wameshafunguka macho, kama vile Gaddafi alikuwa ameambia viongozi wa Afrika wakuje pamoja, tukue sisi wenyewe tujitawale.
Speaker haikuchajiwa.
Kuona wakati sworn ya Trump na hakuna kiongozi kutoka Afrika alihudhuria, hiyo ni ishara kuonyesha sasa Afrika tumejitenga, na Afrika sasa tunataka kujifanyia mambo yetu Kiafrika. Maana ukiangalia mzungu ametufanya mfungwa miaka nenda miaka rudi.
Kesho.
Tumezaliwa tukipata wazungu wakifanya tu hata mababu zetu wamewafanya wafungwa.
Wewe ndio nimekuweka number 1. Mimi number 2, Musa number 3.
Kwa hivyo mimi ile naweza ambia viongozi wa Afrika, mimi nawaunga mkono sana kwa kukosa kuhudhuria hiyo sworn ya Trump, maana sisi hatutaishi maisha ya ufungwa, hatutaishi kuinamia wazungu.
Hivyo ndio tutajua watu wote, lakini nikaona ataweza kuwa 10 hivi. Yule msichana si mrefu.
Hawa wazungu ukiwaona hawapendi wa Afrika, na ukiona mzungu mahali ameingia, kuna kitu anataka kunyonya pale. Ukiangalia kama vita ambayo viko Kongo, hizi vita ambayo viko Kongo ni mzungu ndo anahusika pale, maana Kongo ukipata iko na dhahabu, Kongo iko na almasi, Kongo ni nchi ambayo iko na vitu, na huyu mzungu akitaka kuchukua kitu katika taifa lako lazima atatumia uchochezi, watu wakosane na watu wapigane.
Hiyo ndio mmesumbua kesho na yule msichana nimemtoa kwa hiyo chama.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hizi vita ambayo vinatendeka Kongo ni vita ambayo vimehusishwa na mzungu na mzungu, na ndio kwa maana mimi nasema viongozi Afrika, tafadhali tuache kuinamia hawa wazungu, maana wazungu hao ndo unakuja unapata hawa wazungu.
Msichana amefanya vitu zote zinapotea. Akitaka kuwa member kuwe member, kama hataki achane.
Sasa angalia mtu kama Trump hivi tumeona ameshaingia amekuwa rais. Tunaona Trump ndio huyo anafukuza watu, anafukuza karibu watu 2,000. Hawa ni watu wameenda kujitafutia. Sasa unataka kusema tunaenda wapi? Huyu Trump ambaye ni mzungu, ambaye ni mbaguzi wa rangi, ambaye huyu Trump anafuata tabia ya wazungu wenzake. Ninakumbuka wakati Martin Luther King alisema, "I have a dream. One day itafika wakati Mwafrika atakuja kuwa rais." Na Martin Luther King alichapwa risasi akakufa na ni nabii. Sasa ndo unakuja unapata ile utabia ya ile wakati ndo Trump anarudisha saa hii. Angalia, Trump anataka Waafrika wakufe. Trump ndo huyu amezuilia misaada hata misaada hata ya ARV. Ukiangalia Afrika watu wengi wameambukizwa na hizi madawa ndo zinawasaidia kuishi, lakini huyu mtu amekuja anataka wakufe. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, tuache kuabudu mzungu, tuache kuinamia mzungu. Mzungu hata anafaa arudi kwao. Mimi naunga rais marehemu Mugabe ambaye alikuwa rais wa Zimbabwe, alikuwa amefukuza wazungu wote Zimbabwe, na Zimbabwe hata Zimbabwe walijitawala wenyewe. Rais ule alikaa kwa urais, na ukipata hata ule rais mwenye alikuja akaletwa pale Zimbabwe ni mzungu ndo alihusika. Mzungu hapendangi kuona kitu kizuri kwa Mwafrika, maana Mwafrika ni mtu mwenye amebarikiwa na Mungu. Lakini unakuja unapata ukiangalia wazungu 95% ya huko Marekani they are worshiping the devil, na hiyo ushetani wamekuja kuileta Afrika, na ndio unakuja unapata Waafrika saa hii wameingia kwa mambo na ushetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufuata ule mzungu. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, viongozi Afrika walifanya vizuri sana kukosa kuhudhuria sworn ya Trump. Hiyo ni kuonyesha sisi tumeshajiondoa na tunataka tufuate footsteps za Gaddafi. Gaddafi aliuawa kwa ukweli, kwa sababu Gaddafi alikuwa anafungua Mwafrika macho, viongozi wa Afrika. Tukiangalia kina Nelson Mandela. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema vita zinaendelea Kongo, hizo ni vita za uchungu sana. Ninaangalia ule prime minister alikuwa anachukua vijana, anaenda wanachapwa marisasi kwa kichaka. Unaangalia saa hii mpaka embassy ya Kenya na embassy zingine zimechomwa, kumaanisha ile kitu yenye iko mzungu anatumia hao marebels, amewapatia mpaka ma weapons. Unapata hawa marebels wameenda wameteka nyara majeshi 2,600, wamesalimisha silaha zao. Sasa inaonyesha kuwa sasa hao ndio wanaenda kutawala. Walikuwa pale, walikuwa hizi miji miwili, sasa wanaenda Kinshasa na walitishia wakasema wanaenda Kinshasa, wanaenda kutoa rais mwenyewe.
Sasa tunaenda wapi? Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, viongozi Afrika muungane, muweze kusaidia hii nchi ya Kongo, maana pale unapata kina mama wamebaki yatima, kina mama wamebaki wajane, sorry, na watoto wamebaki yatima. Maisha pale imekuwa ni ya shida. Ukiangalia kama Ukraine, Ukraine ndo irudi ikuwe sawa, ni miaka 50. Wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama vita. Vita ni kitu mbaya sana sana sana, na ndo kwa maana mi naomba taifa letu la Kenya tusikubali tufike kama Ukraine, tusikubali tufike kama Kongo.
Wacha waongee watu waingie ingie. Watu wacha waingie.
Ukiangalia vile watu wanakufa huko hivyo. Kwa hivyo mi ile kitu nasema hivi, Wakenya tushikane, na mi nasema hata kama Rais Ruto alipigia huyo rais sijui wa France sijui nini, ile kitu si tunataka ni amani. Nakumbuka Uhuru Kenyatta alisema aje, tuache kulia, tujue tutafanya nini, maana Kenya tuko na rasilimali, tuko na resources. Afrika, marais wetu ndo matumbocrat, marais wetu ndo corrupt. Mimi nakwambia Afrika imebarikiwa, tuko na dhahabu, tuko na almasi, tuko na mafuta, na hii yote mzungu ana ndo anakuja kutunyang'anya hapa na kutunyang'anya, anatugonganisha sisi wenyewe. Unaenda unanunua masilaha, unaua ndugu yako, unaua dada yako kwa sababu ya uongozi. Na hiyo ndo kitu wazungu wamezoea sana, na ndo kwa maana mi nasema hivi, hata Mheshimiwa Raila vile anaenda AU, tunamtakia kila laheri. Akishashinda AU, tunataka afuate footsteps za Gaddafi, afuate hizo footsteps. Tunataka Waafrika tujitawale. Tumekataa kutawaliwa na viongozi wa wazungu hawa, tumekataa. Hawa wazungu wameleta mambo mingi sana, na mimi nasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, unapoenda huko AU, unapofanikiwa upate hii kiti ya AU, tunataka ukuwe na sauti kama Gaddafi. Ukiangalia wazungu ndo waliua Saddam Hussein. Saddam Hussein kwa sababu mafuta iko pale, wakaweka mtu wao mwenye watamtumia kunyonya mafuta. Hao wazungu hawa wanatafutanga kugonganisha mataifa. Kwa hivyo mi nasema hivi, lazima tusimame Afrika, tusimame tuwe kitu kimoja, tuwe sauti moja, na tutaweza huyu mzungu. Lakini tukisema mzungu anakuja kutugawanya, then hakuna mahali tutaenda. Asante.